Hayo yamesemwa na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman akiongoza mbio za Tigo Zantel Zanzibar International Marathon huko Forodhani, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Mbali ya kuitangaza Zanzibar kiutalii, lakini unatangaza jambo kubwa sana la nchi yetu, nalo ni amani na utulivu. Kwa sababu bila amani na utulivu huwezi kufanya shughuli kama hii mitaani. Huwezi kuwa na amani, huwezi kuwa na confidence ya kuwaalika watu kutoka dunia nzima wakatembea katika mitaa yako bila kwamba huna uhakika wa amani na utulivu ulionao. Kwa hivyo, kwa kufanya jambo hili tunatangaza amani na utulivu ambao upo katika nchi yetu. Lakini na jingine, tunatangaza pia historia yetu. Zanzibar ni nchi, na hasa hapa tulipo, huu ni mji wa watu wa dunia nzima, tena kwa karne na karne zilizopita.
Aidha, Mheshimiwa Othman ametoa changamoto kwa mamlaka kutumia fursa hiyo ya kila mwaka kuitangaza Zanzibar na vivutio vyake ikiwemo mji mkongwe wa asili ambao pia ni sehemu ya hifadhi ya kimataifa, huku akitoa wito kwa waandaaji ambao ni Zanzibar International Marathon kufanya maandalizi mapema ili kufanikisha marathon ijayo kuwa na ufanisi zaidi.
Lakini mimi niwaombe sana wenye mji huu, event kama hii ni ya kuutangaza mji wao. Kwa hivyo nilitegemea na tunategemea hasa huko tunakokwenda kwamba inapotokea shughuli kama hii watakuwa mstari wa mbele na wawe mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wanatumia fursa kama hii kuutangaza mji, kwa sababu wao ndio wenye mji. Promotion ya mji wowote duniani wa kistaarabu wa kisasa basi inafanywa na wenye mji ambao ni council, city council, municipal council. Kwa hivyo tuwaombe na wenzetu katika hilo wasimame na wachukue nafasi yao ili kuhakikisha jambo kama hili linafana zaidi mwakani tutakapofanya na siku za mbele zaidi.
Naye waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hamza Hassan Juma amesema kuwa michezo hiyo ni muhimu katika mwendelezo mzima wa kuitangaza sekta ya utalii na nchi kwa ujumla wake.
Sisi tunaichukulia kama ni sehemu ya kuitikia wito wa serikali kutangaza Zanzibar. Leo kama tunavyofahamu au tulivyoona, kuna vyombo vingi vya habari hapa. Kwa hiyo bila shaka taarifa zetu zinarushwa ndani ya Zanzibar, Tanzania, Afrika na dunia nzima.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Tigo Zantel Bwana Innocent Rotabura ameshukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutoa fursa hiyo ya kukuza vipaji ambavyo ni mlango wa kuitangaza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania michezoni katika medali za kimataifa. Pamoja na kushiriki masafa ya kilomita 5 ya mbio hizo, Mheshimiwa Othman amekabidhi zawadi kwa washindi pamoja na kuwavisha medali.